Kampuni ya Root GIS kila mwaka imekuwa ikionyesha teknolojia ya kijiografia katika kuleta maendeleo na jinsi teknolojia ya kijiografia inaweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu, ambapo mkurugenzi mtendaji shirika ya Root GIS Antidius Kawamara amesema kuwa wataalamu kutoka taasisi mbalimbali watakutana pamoja kujadili kuhusiana na mifumo ya GIS, na mgeni rasmi atakuwa ni Dr. Moses Nkundwe, mkurugenzi mkuu Tume ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia.
Imeonyesha namna gani ambavyo inaweza kusaidia sekta tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye afya, mtu anaweza akaangalia ni sehemu zipi ambazo vituo vya afya vinapatikana kwenye ramani na ni huduma ipi inapatikana katika kila kituo cha afya. Na vile vile mfano mwingine ambao tutauona katika hiyo GIS Day au katika maonyesho hayo ni wavuvi ambao wanaitumia hii sekta au hii program ya GIS katika kutambua ni sehemu zipi baharini ambazo zina mazalia ya samaki. Kwa mfano baharini au ziwani hakuna landmark. Ikizungumzia landmark, kile kitu ambacho mtu anaweza akaenda leo kesho akarudi. Lakini kwenye bahari au ziwa hakuna mtu ambaye anaweza akaweka ile point. Lakini ukiwa na mfumo wa ramani, leo nikienda katika point A nimekuta mazalia ya samaki, nikairekodi ile point, kesho na kesho kutwa hata kama mimi nisipokwenda naweza nikamtuma mtu A akaenda akafika kwenye ile point ambayo mimi nimekwenda jana. Tunategemea mgeni rasmi kuwa Director General wa ICT Commission, ndugu Mheshimiwa Moses Nkundwe, na vile vile theme ya mwaka huu ni GIS for Sustainable Development. Kwa hiyo katika mwaka huu tunategemea kuwaleta wadau mbalimbali ambao wapo katika sekta nzima ya GIS na ambao hawapo katika tasnia nzima ya GIS. Watakuja, tutakuwa na mazungumzo, mijadala pamoja na presentations.
Aidha, Eliki Tamba Mnyali, mwakilishi wa jumuiya ya wanafunzi, pamoja na Patricia Pastori wamewataka wanafunzi na wale wote wanaovutiwa na masuala ya teknolojia wajitokeze katika mkutano huo.
Kwenye programu ambayo inaitwa Youth Mappers. Hii programu ni ya kimataifa ila inaunganisha vyuo tofauti tofauti duniani, na kwa hapa Tanzania mimi ndo mwakilishi wa vyuo ambavyo vimesajiliwa kwenye hii programu. Kwa hiyo kama mwakilishi wa vyuo hivi nimetamani sana kushiriki kwenye hili kongamano kuwaleta pamoja wanafunzi tofauti tofauti kwenye vyuo tofauti tofauti hapa mjini Dar es Salaam na mikoa ya karibuni, na hii ni kuendeleza mafunzo na uelewa kwa jamii ambayo tunaamini ni kizazi cha baadaye. Kwa hiyo nimefurahi sana kushiriki kwenye kuandaa hii kongamano na nawakaribisha wanafunzi wote ambao wapo kwenye vyuo. Hata kama kujiunga kwenye hii programu, hii ni nafasi ya wewe kujifunza na kujiunga kwenye hii programu ambayo itakusaidia wewe kuelewa jinsi gani teknolojia ya kijiografia inaweza kukusaidia wewe pamoja na jamii yako.
Innovation Hub ni hub ambayo iko chini ya Commission of Science and Technology, COSTECH, ambayo tunadili na provide space na internet access kwa vijana wabunifu na kuwapa programs mbalimbali ambapo wako hapa ambazo zitaweza kuwasaidia wakiwepo kwenye market. Kwa sisi tumepartner na this event na tunategemea na kuwakaribisha vijana wengi wadogo ambao wanavutiwa na mambo ya technology na science kuwepo.
Mkutano huo wa siku mbili utakuwa ni mara ya tano kwa Tanzania kusherehekea, ambapo mara ya mwisho Tanzania kusherehekea ilikuwa ni mwaka 2018. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.